Nini maana ya DAWASA na nini uhusiano kati ya DAWASA na serikali? Kimsingi uhusiano wenu na sisi ni kwamba serikali ni mmiliki wa DAWASA kwa 100% na ni mmiliki wa DAWASA kwa 100% kwa sababu sekta ya maji ni moja ya sekta nyeti ambazo lazima zisimamiwe kwa karibu na umma, na anayewakilisha umma ni serikali. Kwa uhusiano wetu sisi na nyinyi ni kwamba ni wamiliki wa DAWASA, lakini kamwe DAWASA sio idara ya serikali, na ndio maana ina bodi yake. Sasa nini kutokuwa idara ya serikali? Ina maana kwamba ukiacha mambo mengine yote, nyie ni kampuni ya kibiashara na kihuduma. Nyie ni kampuni ya kibiashara na kampuni ya kihuduma inayomilikiwa na serikali. Sasa ukishakuwa kampuni, unajiendesha kikampuni, hujiendeshi kama vile idara ya serikali. Nalisema hili kwa sababu baadhi yenu wafanyakazi mnajisahau. Wote mnaokaa hapa, hakuna hata mmoja wenu ambaye yupo katika payroll ya serikali. Hayupo. Au kuna mmoja analipwa na hazina hapa? Mimi na wakurugenzi wangu wote tunalipwa na hazina sisi. Sasa nyie hakuna hata mmoja wenu ambaye analipwa na hazina. Ina maana kuwepo kwenu hapo mlipokaa ni kwa sababu ya wananchi wa Dar es Salaam, sio wananchi wa Igunga, sio wananchi wa Singida wala wa Mtwara. Mimi mshahara wangu unalipwa na wananchi wote wa Tanzania kupitia kodi zao, wakiwepo nyie na mimi mwenyewe ambaye nalipa kodi kupitia mshahara wangu. Lakini nyie mnalipwa na wananchi wa Dar es Salaam. Ina maana kwamba watu muhimu sana kwenu nyie ni wananchi wa Dar es Salaam, ndio wanaolipa nyie mishahara, sio serikali. Lakini katika mkoa unaoongoza kwa malalamiko ya wananchi Dar es Salaam, baadhi yenu bado mna nyodo, baadhi yenu bado mna nyodo. Kwa lugha ya mtaani, baadhi yenu bado ni wanoko. Rais wetu ametufundisha kusema ukweli, si ndio bwana? Mwananchi anakuja kuomba huduma, unamjibu majibu ambayo yanasikitisha. Na wananchi wetu hawa wanafahamu viongozi wao, wanawasiliana na sisi, katibu mkuu, mheshimiwa waziri, waziri wetu wa maji, waziri wa TAMISEMI, wanafika kwa mheshimiwa waziri mkuu, wanamfikia mheshimiwa makamu wa rais, wanamfikia mpaka mheshimiwa rais. Majibu yenu yale, wengine mpaka wanatuletea na message, angalia majibu uliyopewa na wafanyakazi wako wa DAWASA, wanakutajia wakati ukitoa DAWASA. Baadhi yenu bado mna tabia za kikora, bado mnaendelea kuomba vijisenti ili kuwapatia wananchi huduma. Baadhi yenu bado mnaona kwamba kutoa huduma ni upendeleo na sio wajibu na haki ya wananchi. Mnadhani kwamba kwenda kumuunganishia mtu huduma ya maji mnampendelea, mnamfurahisha. Sio haki yake wala sio wajibu wenu. Baadhi yenu bado ni wepesi wa kuridhika na mafanikio. Mnaridhika sana mafanikio, tena mafanikio madogo madogo. Tabia ya kuridhika na mafanikio madogo madogo ni tabia ya watu maskini. Sasa kwa sababu alikuwa anakula mlo mmoja, akipata milo miwili anashangilia. Sasa kwa sababu mlikuwa mnakusanya bilioni 2, mkikusanya bilioni 5 mnashangilia, wakati wananchi wengi hawana huduma ya maji. Baadhi yenu bado mna tabia na mazoea ya kukumbatia matatizo. Sasa hizi zote sio sifa za kampuni ya kibiashara, sio sifa za kampuni ya kibiashara.
Hizi ni sifa za mtumishi wa serikali wa miaka ya 70, wala sio mtumishi wa serikali wa leo. Huko nyuma ndio watumishi wa serikali walikuwa ni watu wa maana sana. Akishavaa tai basi ni taa mtupu mtaani. Sio watumishi wa serikali ya Magufuli. Lakini zaidi hawawezi kuwa watumishi wa kampuni ya kibiashara na kiuchumi. Sasa ni matarajio yetu kwamba mabadiliko haya ambayo tunayasema ni mabadiliko ya tabia pia. Hatubadilishi muundo tu hapa, hatuunganishi mashirika tu. Tunataka hizi tabia za ovyo ovyo, tabia za kunyanyasa wananchi, tabia za uzito wa kutoa huduma ziishe na zikome. Tunataka shirika ambalo wafanyakazi wake watatambua kwamba mabosi wao wa kwanza sio Jenerali Mwamnyango, mabosi wao wa kwanza sio Cyprian Luhemeja, mabosi wao wa kwanza sio Kitila Mkumbo, wala sio Waziri Mbarawa. Mabosi wao wa kwanza ni wananchi wa Dar es Salaam.